Praise the Lord. Listen, nikisema praise the Lord, wewe unasema hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Wewe njo victorieux, wewe njo champion, wewe njo kila kitu. Bwana aliyekuepusha mauti atakupatia haja ya moyo wako. Mwaka huu ambao tumeuanza sasa itakuwa mwaka wa ushuhuda kwako, mwaka wa baraka kwako, mwaka wa neema kwako, mwaka wa mafanikio kwako. Mtu mmoja aseme amen. Wale waliokuwa wanatazamia kusikia habari yako mbaya, asubuhi watasikia habari nzuri kwa ajili yako, na watajiuliza imekuwaje? Mbona tuliloga tukafunga, tukajua hawezi fanikiwa, tukajua hawezi endelea. Bwana anakuja kuleta mawazo ya maadui yako kuwa wrong, yaani itakuwa isifanikiwe. Katika jamaa nimetabiri kuzika, hautazika. Année 2019 itakuwa yako ya ushuhuda. Ndoa ulioisubiri miaka, Bwana atakupatia nayo, kwa sababu itakuwa mwanzo wa miaka kwako, mwanzo wa miezi kwako, mwanzo wa siku kwako, mwanzo ya heshima kwako, mwanzo ya baraka kwako. Niko natangaza juu ya madhabahu hii kabla tuyaingie mu année 2019, niko naambia maadui zako wabakie mu 2018, Bwana atakupeleka mu année 2019 na réussite na succès ya ajabu. Leo ndio siku ya kwanza au leo ndio mardi ya mwisho ya 2018. Saa hii ndio mardi ya mwisho, lundi ya mwisho ya 2018. Hautaona ingine lundi ya 2018. Kama leo ni lundi ya mwisho ya 2018, ikuwe leo ndio mwisho ya mateso yako, leo ndio mwisho ya magumu yako, leo ndio mwisho ya njaa yako, leo ndio mwisho ya maisha yako ya zambi, leo ndio mwisho ya ishara yako. Mtu mmoja aweke makofi, kwa sababu niko nasikia kama chungu kitatokota bila mfuniko. Niko nasikia kama kuna kitu kitaendeka hapa. Angalia, kuna mtu mwenye iko anakushangaa kwa sababu wajue kenye Mungu alikutendea mwaka hii. Nimesema juzi unaweza safiri kwa ndege na utafika ukiwa na pesa, lakini kutoka mjanvier mpaka Desembre ni neema ya Bwana peke yake. Si kwa sababu ya pesa, si kwa sababu ya akili, si kwa sababu kuna wandugu karibu yako, lakini Bwana amekuvusha na amekupa uzima. Mtu mmoja aseme amen. Hebu tubaki wima. Haleluya. Haleluya. Rosi, tulie kwa sababu nasikia kuna baraka itakuwa hapa. Tunabaki wima. Sasa mashemasi wataambia wale wandugu kwamba sisi hapa tukiingia tukwake ni mavae hivi. Tunaheshimiaka ibada. Na tukisema watu wasimame, ukiikala manake unashuka, ulikuwa unashuka sasa ukashindwa kusimama na haitakuwa baraka kwako. Nataka nikufundishe kwa dakika 30. Kwa sababu 30 minutes tu tunaingia mu année 2019. 30 minutes. 30 minutes. Baimbaji bangali bataimba parce que leo ni jusqu'à hakuna kulala. Waimbaji wataimba, mahubiri ingine itasikilika, ushuhuda zitafanyika. Na leo tuko na matendo ya mitume, action de grâce. Manake kama unapenda mtu unatosha veste yako nampa, unatosha gari yako nampa. Angalia, ambia voisin yako utanipa, mwambie mzuri, mwambie utanipa. Mwambie sikuikala na wewe Kisha uniime. Kunipa utanipa. Mtu mmoja aseme amen. Mwenye anataka, mwenye utaona anataka toka manake hapanake atakupa. Nashukuru Mungu juu ya uzima. Haleluya. Nashukuru Mungu juu ya watoto wangu wa kiroho. Hakuna mtu alikufa, Mungu alitulinda sote na kanisa lote. Bwana wabariki. Nashukuru Mungu juu ya mke wangu, mama wa magoti. Nashukuru Mungu kwa ajili ya lukanisa lwapata hapa. Nashukuru Mungu juu ya le messager. Ambia voisin yako nashukuru Mungu juu yako. Ambia voisin yako mimi nashukuru Mungu juu yako. Juu mimi na yeye utanipa. Hebu sikia nikupatie mistari kabisa na nafikiri itakuwa mizoga. Tukamate karibuni andiko nne za Biblia. Wangapi wana Biblia yao? Mpatie wasomaji microphone, Pasteur Pascal, ule ndugu msomaji. Luc chapitre 19 verset 40. Luka sura 19 40. Akajibu akasema, nawaambia ninyi hao wakinyamaza mawe yatapiga kelele. Version ya Anglais inasema mawe itasifu. Yeye anasema hao wakinyamaza mawe itapiga kelele. Kitabu cha Ufunuo sura 4 4 mpaka 10. Apocalypse chapitre 4 verset 4 jusqu'à 10. Mtu aliyepata asome haraka. Josué chapitre 4 premier chapitre. Mwenye alipata Ufunuo atusomee haraka haraka sana.
Tunasoma Ufunuo sura 4, tunaanza kwa mstari wake wa 4.
Mfate usomi vizuri. Ndio.
Lisons dans le nom de Jésus-Christ.
Amen.
Autour du trône, j'ai vu 24 trônes.
Aseme pale kwenye kulikuwa kiti cha enzi, nikaona pia kuna viti vingine 24.
Et sur
Hebu nisikie vizuri sababu nitatafsiri kila kitu. Kwenye kile kiti cha enzi kulikuwa, nikaona viti 24. Yesu haiko egoist. Ni leader mwenye ajipendake. Ni leader mwanaweza penda byenye iko ndio benye esclave wake akuwe. Ni leader mwanaweza penda benye iko ndio benye serviteur wake akuwe. Anasema mujan, naenda kwa Baba kuandalia makao, na mahali nitakapokuwa ni pale watumishi wangu watakaa. Labda ulikuwa hauna stabilite, lakini mwaiveye Mungu atakupatia trone na wewe utaikala. Mtu mmoja aseme amen. Aseme nikaona kiti cha enzi na hapo pia nikaona viti 24. Hebu endelea mtumishi wa Bwana.
ces trônes, 24 vieillards assis.
Na juu ya kile kiti kulikuwa wazee 24. Kamata 10, ruka kwa 10 haraka.
10. Les 24 vieillards se prosternent devant celui qui est assis sur le trône.
Pamoja na uzee wao, hata kama walikuwa na matroni, walikuwa wanaikala kuviti, wakaviacha, wakashuka kuinamia ule mwenye anastahili kuinamiwa. Labda uko na trone kwako, labda uko na niveau ya masomo, labda uko na pesa, labda uko cadre, labda uko docteur. Magharibi ya leo utaacha trone yako na utamuinamia yule ambaye anastahili kuinamiwa. Hebu endelea.
Et ils adorent celui qui vit au siècle des siècles.
Wakamwabudu yule ambaye anaishi milele na milele.
Et ils jettent leur couronne devant le trône en disant:
Wakatupa vile taji zao wakisema,
tu es digne, notre Seigneur et notre Dieu,
wewe unastahili Bwana wetu na Mungu wetu,
de recevoir la gloire et l'honneur et la puissance, car tu as créé toutes choses et c'est par ta volonté qu'elles Existent et qu'elles ont été créées. Amen.
Amen. Joshua sura 4 mstari wake wa kwanza, alafu hapa nitakuwa ninasoma kabisa kwa urefu kidogo. Ikawa hapo hilo taifa nzima ilipokuwa limekwisha kuvuka Yordani. Sema kuvuka Yordani. Naamini leo utavuka. Ndipo Bwana akanena na Joshua akamwambia, haya twaeni watu 12 katikati ya hao watu, kila kabila mtu mmoja, kisha uamrishe kusema watwae mawe 12 hapo katikati ya Yordani, mahali hapo miguu ya hao makuhani iliposimama, mwende na hayo mawe mkayaweke chini ya kambi hapo mtakapolala usiku huu. Basi Yoshua akawaita watu 12 aliowaweka tayari tangu hapo katika wana wa Israeli, kila kabila mtu mmoja. Na Yoshua akawaambia, haya piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende katikati ya Yordani, mtwae kila mtu mawe kuweka mabegani pake kwa kadiri ya hesabu za wana wa Israeli, ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu, hapo watoto wenu watakapouliza ninyi katika siku inazokuja wakisema, ni nini maana ya haya mawe? Ndipo mtawaambia, kwa sababu maji ya Yordani yalitindika mbele ya sanduku la agano, hapo lilipovuka Yordani mawe yakatindika, na mawe haya yatakuwa ni ukumbusho kwa wana wa Israeli. Basi wana wa Israeli wakafanya vile kama Joshua alivyowaamuru, nao wakatoa mawe 12 pale katika Yordani kama Bwana alivyomwambia Joshua, sawasawa na hesabu ya kabila la wana wa Israeli. Wakayachukua wakavuka nayo hata mahali pale walipolala, nao yakawaweka chini huko. Kisha Yoshua akapanga mawe 12 katikati ya Yordani, mahali pale miguu ya hao makuhani yaliyokuwa yanachukua sanduku la agano, nayo yapo pale hata leo. Amen. Tunaweza kuikaa. Mtu mmoja aseme amen. Hakuna kulala. Ukiona mtu unafaa kichwa hivi, maana yake labda alikuwa analisha shusha kidogo. Sasa nguvu za Mungu zinapambana na ile hewa. Nashukuru Mungu sana kwa sababu nataka nifundishe matai, yaani watu ambao wanaweza kusikia. Wangapi matai wako hapa? Tai, watu ambao wanaweza kupasua simba na kutosha asali ndani. Somo yetu inasema na mawe yatamsifu. Nini ile nitafundisha? Mawe yatamsifu. Ni maneno ya Yesu alipoingia Jerusalem. Biblia inasema aliingia Jerusalem na nguvu za ajabu. Ni mgini wa kwanza ambao Yesu aliingia na nguvu za ajabu. Migini yote alikuwa anaingia kama kawaida, lakini Jerusalem nafasi Yesu alipokelewa, watu wakatandika vikwembe, watu wakafanya shangwe za ajabu. Kumbe mahali ambapo ulikaribishwa kwa shangwe sana ni pale ndipo mauti yako inaweza pia ikatokea. Na alipoingia Jerusalem, watu wawivu wa Farisayo wakamwambia, wakataze hao watu waache fujo kwa sababu wanafanya kelele sana, wakataze wasiendelee kuimbaimba na kusifu. Yesu akawaambia, nikiwakataza hawa, mawe itapiga kelele. Biblia ya Kiebrania na Kiingereza inasema mawe itasifu, kwa sababu walikuwa wanasifu, walikuwa wanashangilia, na Kristo alikuwa anajisikia lazima iwe hivyo. Kwa hiyo watu wa wivu wakasimama, wakasema wakataze hao. Na Yesu akajua, mniache wasifu kwa hii Yerusalemu kuna siku nitapelekwa Golgotha, nitakosa watakaosifu, nitapata watakaolia. Kwa hiyo muache hawa. Na Wakinyamaza kabisa, mawe itapiga kelele. Katika makanisa tunasikia zile habari za mawe, mawe itapiga kelele, na watu wanamalizia hapa. Lakini Roho amenipa undani wa neno hili. Kumbuka kuna kizazi cha Musa na kuna kizazi cha Joshua. Musa aliondoa taifa katika nchi ya Misri akalifikisha jangwa. Lakini Joshua aliondoa taifa katika jangwa akalifikisha Kanaani. Musa alifanya na taifa miaka 38 kulitosha Misri mpaka jangwani. Lakini Joshua kwa miaka miwili akalitosha jangwa akalifikisha Kanaani. Wakati Musa alipata maono ya kuongea na Mungu kwa ajili ya Israel, Joshua hakukuwa. Joshua hakusikia nini Mungu alimwambia Musa, na Musa akajua ana maono, lakini atakayeingiza Israel Kanaani ni Joshua ambaye hakukuwa wakati Mungu aliongea na Musa. Angalia, kuna watu walianzishwa vitu, wakakawia ndani ya vitu, wakajua ni wa visionary wakubwa, lakini siku utafika mwa ile kazi, hata kama wao walikawia kwa masiku machache, utakuwa umeingiza na utawaambia watu, mimi ni kizazi cha Joshua. Musa alikuwa na taifa ambalo lilijaa manunguniko. Hakuna watu wabaya kama kizazi ambacho Musa alikiongoza. Mtanikubalia kwamba kizazi cha Joshua halikuona miujiza kama kizazi cha Musa. Kizazi cha Musa kiliona miujiza ya ajabu, lakini hata hivi ni watu wagumu sana. Mpaka kulikuwepo makora, kulikuwepo madatani, kulikuweko watu wabaya sana, na wakivuka bahari ya Shamu, wakikula mana, wakiona ishara wanamsifu Musa. Kesho yake wakiikosa wanamnungunikia Musa, mpaka Mungu akawaacha kwa ajili ya manunguniko yao. Wingu wa Mungu ukawapotea, wakazunguka mlima wa Seiri miaka ya kutosha, kwa maana ni kizazi ambacho hakikuwa na moyo wa shukrani. Lakini kizazi cha Joshua kilimkubali jinsi alivyokuwa, ingalao alikuwa hana fimbo, lakini walijua Mungu alimchagua. Na kuna siku alikuwa anawaambia wazunguke kuta ya Jeriko mara 7 kwa siku moja. Kizazi cha Musa hakingelikubali, lakini kizazi cha Joshua kilikuwa kinakubali, kwa maana ni kizazi ambacho kilifuata maongozi ya kiongozi wao, hata kama hakuwa nabii. Joshua hakuitwa nabii, Musa aliitwa nabii, lakini watu walimuinukia sana mpaka kwa ajili ya manunguniko Musa na kile kizazi wengi wakakufa na hawakuingia katika mji wa ahadi. Unajua maisha, jifunze kushukuru, jifunze kusema asante. Mtu akikutendea mema, mtu akikulea kiroho, mtu akikusaidia kipesa, mtu akikusomesha shule, mtu akikufundisha maisha ya wokovu, jifunze kusema asante. Jifunze. Mungu anakataa manunguniko. Musa anavusha Israeli anaivusha bahari ya Shamu. Niulize kanisa hivi, kati ya bahari ya Shamu na Yordani, ya wapi ilikuwa kubwa? Bahari ya Shamu. Pale fasi walivuka kwa bahari ya Shamu ilikuwa 30 kilometre ya largeur. Yordani ilikuwa ndogo, haikuwa hata kilometre moja. Na Musa akainua fimbo juu. Bible inasema wakapita katikati ya ile bahari ya Shamu, kwa maana Mungu alifanya nchi kavu. Na walitembea 30 kilometre asubuhi mpaka jioni, wandugu wanavuka. Lakini ukisoma Biblia vizuri, hawakulokota mawe kwa bahari ya Shamu, wakajiendea. Walipofika ngambo wakaanza imba, wakasifu. Lakini ukirudia kidogo, Joshua anafika mbele ya Yordani, fimbo hana, na anakumbuka baba yake alifungua bahari ya Shamu kupitia fimbo, lakini ye mwenyewe hana fimbo. Mnisikie kanisa, Mungu anaweza tenda miujiza ya kufanana, lakini kwa hali isiyofanana. Kumbuka, si Musa ndiye wa kwanza Aliyefungua bahari. Kabla Musa afungue bahari, ni Mungu aliyefungua bahari mkitabu cha Mwanzo. Kwa maana kwa sura moja ya Mwanzo maandiko nasema Mungu akaitenga maji ya juu na maji ya chini. Mungu aliitenga maji kwa neno, lakini Musa akaifungua kwa fimbo. Joshua ataifungua kwa sanduku ya agano. Shida inaweza fanana, lakini njia ya miujiza haitafanana. Ndio maana kuna mtu aliteseka wa jamaa yako na atafikiri na utateseka kisa aliteseka, kumbe njia zako na zake haitakuwa sawa sawa. Na Joshua mbele ya Yordani alikuwa anakaa, anaona njia haiko, na akaona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akaambia wazee 12 wa Israeli, mchukue sanduku ya agano, mtie juu ya kichwa, ale muingie Yordani. Wazee wakamwambia hakuna njia, akamwambia kutakuwa njia, muingie Yordani. Angalia, kuna kizazi kinasubiri kione njia ili kwamba kiende, lakini wewe hautasubiri njia. Hata kama njia haiko, tapasua kwenye njia haiko. Akawaambia muingie Yordani. Kuna watu walisubiri wapate silaha ili wamwangushe Goliate, lakini Daudi hata kama yaona silaha, jitutume tu mfron kule mbele kwenye huko naenda, kuna mawe inatayarishwa kwa ajili yako. Kuna watu walisubiri apate dote ndio afanye fiançailles. Utaanza fiançailles na una dote, kwa maana kule mbele Mungu atafanya kitu. Na Joshua akawaambia kwamba mwingie ndani ya bahari, na wale wazee wakamwangalia, akawaambia na muweke sanduku ya agano juu, alafu muanze kuweka miguu. Kwani Joshua alijua Mungu anaweza kubali wazee wazame, lakini hawezi kubali sanduku ya agano izame. Kila kitu kenye utaweka Mungu kuwa juu, Mungu hawezi kubali ushinde kwa ile mitihani. Na wazee walipoanza kuingia, Bible yangu inasema Mungu akayakata maji, kwa sababu bahari ya Shamu ilikuwa kimya kama laki Kivu, lakini Yordani ilikuwa inaenda kwa kasi, manake ni mto ambao ulikuwa unashuka mbio sana. Kwa hiyo Mungu akapunguza ile pression ya Yordani. Kuna maadui yako ambao wiko na pression ya ajabu, Mungu atastope pression yao kwa maombi ya jioni ya leo. Akafanya Yordani isimame upande hii. Kama kulikuwa tu masamaki ambayo tunahitaji kupita pita, akasema leo hamtapita, mtaishia upande hii. Mto ukakatika, maji ya chini kashuka. Na walipoanza vuka Yordani, wanafika kando, Mungu akamwambia Joshua, chukua mawe 12. Hapa ndiko kuna ujumbe wangu. Kwa nini ya kumwambia Musa walipovuka bahari ya Shamu wachukue mawe? Lakini anamwambia Joshua, chukua mawe 12. Na wahubiri wengi wanahubiri kuhusu mawe 12 ya Joshua, lakini hapa nikapata mawe 24, kwani Biblia inasema kwamba alimwambia uchukue mawe 12, na ile mawe 12 unapoichukua mwende muipeleke kukambi ambapo mtalala, na ile mawe itakuwa ya ukumbusho. Watoto wenu watakapouliza nini maana ya mawe haya, mtakuwa mnawaambia kwamba kuna siku Mungu alifungua Yordani. Manake kizazi ambacho Musa alitembea nacho hakina ukumbusho, hakina mawe, lakini kizazi cha Joshua kilipewa ukumbusho ya kuambia watoto wao Mungu alifungua Yordani na tukapita. Angalia, siku utainuka, ulipitia shida za ajabu sana, usisahau kuchukua mawe 12 ambao utaambia watoto wako, maisha niliyokuwa nao ni mazito, lakini Mungu wa Israeli aliepusha yale maisha, na leo naitwa Ebeneza. Si kwa sababu ya shule, si kwa sababu ya masomo, lakini Bwana akaniepusha mashida mabaya sana, na leo niko mzima. Ukiendelea kuwaonesha watoto imani uliyokomalia ndani, hata wakiwa wazee hawataisahau. Mawe ya ukumbusho. Mtoto wangu wa mwisho anaitwa Samuel, kama miaka 4 au 5 ya kuzaliwa sijui. Na leo tunakwenda kwenye makesha, anaanza kulia kuja kwenye makesha. Kwa hiyo namwambia unataka kwenda kumakesha kwa nini? Akasema naipenda maombi. Nikajua haipendi maombi, lakini anajua anazoea maisha ya maombi. Mtoto anakuwaka jinsi alivyozoea. Na Joshua akakamata mawe 12 akaambia wazee waiweke kwenye mabega yao, na wale wazee wakaikamata. Kisha akakamata ingine mawe 12 Akaisimika ndani ya Yordani pale miguu ya wazee ilikanyaga. Na mimi naanza kujiuliza kwa nini Joshua anaweza kamata mawe 12 anaishimika Yordani na ingine 12 anaipatia wazee waende nayo. Mahubiri mafundisho ya zamani ilituambia kwamba alikuwa anajenga madhabahu, na hii madhabahu alijenga ndani ya Yordani ilikuwa madhabahu ambayo haina sadaka, na ilibidi Yordani siku atabatiziwa Yesu kama kondoo aende juu ya madhabahu yale na akuwe kondoo juu ya madhabahu ya Joshua. Sitaki niingie kwa hali ya madhabahu, lakini najua kwamba alisimika mawe 12 Yordani, na baada ya kusimika akawapatia wazee mawe 12. Inakuwa ngapi? Inakuwa 24. Manake ukipekua Biblia vizuri, kuna mawe ilibaki na kuna mawe ilienda. Mtu mmoja aseme amen. Kuna mawe ilibaki na kuna mawe ilienda. Sasa hapa ndiko Roho Mtakatifu amenipeleka. Mawe fulani ama mawe 12 ilibaki Yordani, lakini ingine mawe 12 ilienda. Manake hapa alikuwa anatabiri kizazi mbili. Kizazi cha kwanza kitabaki na kile kizazi cha pili kitaenda, lakini ipo siku vizazi vyote viwili vitakutanana siku moja. Ukipanda ngazi kidogo ili kwamba unielewe, Elia anapanda juu ya mlima wa Karmeli, na ukisoma Biblia yako vizuri, naye ili kwamba ajenge madhabahu akakamata vitu vinne. Akachukua maji, akachukua kuni, akachukua mawe 12, kisha akachukua sadaka. Madhabahu ikaenea. Sasa nataka nielewe mawe ilikuwa inamaanisha nini. Mawe iliyobaki ilitabiri kabila 12 ya Israeli, wala wazee 12 wa kila kabila la Israeli, mkiwemo Aseri, mkiwemo Gadi, mkiwemo Rubeni, mkiwemo Yusufu. Wale wazee 12 wa Israeli ni mawe iliyobaki, na mawe 12 iliyoenda ilitabiri mitume 12 wa Yesu ambao wataambiwa enendeni. Kwa maana mitume 12 wa Yesu haiko miti mikavu, lakini identite yao ni mawe. Ili kwamba Elia ajenge madhabahu alihitaji mawe 12, alihitaji kuni, alihitaji maji, alihitaji sadaka. Ili kwamba Yesu naye aijenge madhabahu ya Bwana Goligota, alihitaji mawe 12, manake mitume 12, na akaita mmoja Petro anayeitwa jiwe, kwa maana Biblia inasema vizuri, akamwambia Petro, hautakuwa Simoni tena, utakuwa jiwe. Manake mitume 12 ilikuwa mawe ya madhabahu, na Yesu akajua kwamba nilishakuwa na mawe, na baada ya kuwa na mawe sijakuwa na kuni, lazima aende msalaba ipate muti. Na alipofika juu ya msalaba akajua siyapata maji, akasema nina kiu. Alipopata maji akajua mimi ndiyo sadaka ya kueneza madhabahu. Manake wazee 12 wa Israeli ni mawe 12, na mitume nao ni mawe 12. Hawakuonana mu Ancien Testament na Nouveau Testament, lakini mu Apokalipsi watakutanana kwenye kiti cha enzi, na wazee 24 watakaa chini wakimsifu Bwana, ili itimize kwamba wakinyamaza hawa mawe yatasifu. Hakuna mtu mmoja aseme amen. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo ndipo wale wazee waliacha trone zao, kwa Kwa maana wazee 12 wa Israeli walipewa troni na baba yao Yakobo. Alikuwa anawatabiria kwa kitabu cha Mwanzo 48. Lakini Yesu naye akapatia mitume 12 trone. Petro akamuuliza, sisi ambao tuliacha vyote tutapata nini? Akamwambia, mtapata 100 kwa 100 na pia uzima wa milele, na mtahukumu kabila 12. Manake mtakuwa mna jije. Ora hawezi jije na huko kutrone. Lakini ile siku wataacha trone yao, watatupa ile kurone zao, wataanza mwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Labda leo unapitia mazito ambayo hujaelewa, lakini miaka inakuja ambayo utamsifu na kumwabudu na kumwinua na kumwambia mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Mtu mmoja aseme amen. Ambia ndugu yako mawe yatasifu. Hata wewe nilijiwe. Mtu mmoja anisikia vizuri. Hata wewe nilijiwe. Hawatajengaka nyumba bila wewe. Hakuna project itaendelea bila wewe. Yesu akatugeuza majiwe, kwani tulipoumbwa tuliumbwa na mavumbi, na shetani akapewa ahadi ya kukula mavumbi. Kwani Mungu akamwambia nyoka, chakula chako kitakuwa mavumbi. Alipokuja kwetu akasema hamutakuwa mavumbi, mtakuwa lijiwe. Kwani shetani akikula lijiwe tumbo itampasuka. Hakuna mlozi mwenye atakuwaka, kwa sababu wewe hauko mavumbi, wewe ni lijiwe. Niko natabiria mtu mmoja kwamba adui yako hatakuweza, kwa sababu wewe si mavumbi, wewe ni lijiwe. Banaweza kuloga usiku mzima, wanasema aisha kuwa shindikana. Ndiyo, kiroho uko shindikana. Balifanya uchawi ya kila aina, hawakuweza, kwa sababu Bwana amekufanya jiwe. Sasa mwaife ya tarehe ya leo, mawe itasifu. Mimi na wewe tutasifu. Na sa mawe iko na sifu, kuko maekla ya majuu yenye itakuwa inatoka, itakuwa mabombe mukaya maadui yako. Kwani mawe ikigongana lazima ipasuke, na ikipasuka inageuka silaha. Juu ya maabudu ya tarehe ya leo utapokea ufungulivu wako. Juu ya kusifu ya tarehe ya leo utapokea neema yako. Nikitangaza kwamba siku moja inatosha maisha yako ibadilike. Maandiko nasema ilikuwa asubuhi, ilikuwa jioni, Mungu akaumba mbingu na nchi, Mungu akaumba nuru. Kwa siku moja Mungu aliumba nuru. Kwa siku moja Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa siku moja alitenga maji. Kwa siku ya leo moja mateso yako itaisha. Haihitaji miaka 2, haihitaji miaka 7. Leo niambilie watu watatu, siku moja inatosha. Uliteseka miaka ya kutosha, ulizaraulika miaka ya kutosha. Naona mwanamke mwaliteseka si miaka 12 damu ikivuya, lakini juu Yesu amponye, hakulomba une semaine ya kire, hakuomba un mois ya kire, hakuomba 10 mois ya kire. Un jour damu yake ikakauka. Namuona kiwete mwaliteseka 40. Petro akumwambia ingie mjeni ya 40 jours, alimwambia sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho nikupacho. Tunatoka mu 2018 unaingia mu 2019 na témoignage yako. Niko na tabiri na kutangazia mtu mmoja kwamba leo inatosha maisha yako ifunguliwe. Leo inatosha muujiza wako ionekane. Leo inatosha uingie mdestiny yako. Leo inatosha maisha yako ipone. Wale watu waliofikiri uligusa dawa, utafanikiwa bila kugusa dawa. Wale waliofikiri utakufa na ile maisha, watasikia ushuhuda ya pili juu ya maisha yako. Haitajike juma mbili, haitajike miezi mbili, haitajike miaka miwili, kwa sababu umekuja kukesha hapa Jehova Nisi. Bwana atakuwa bendera lako, Bwana atakuwa mshindi wako, Bwana atakuwa shujaa kwako, na maadui yako watakuuliza, Mbona unafanikiwa mwanzo ya mwaka? Mbona mfevrier unajenga? Mbona mumarse umefanya ndoa? Na utaambia kwenye makesha nilipokea, kwenye makesha nilifunguliwa, kwenye makesha kuna ushuhuda juu yangu. Mungu nayemtumikia jioni ya leo akaushe machozi ya mtu mmoja katika jina la Yesu. Haitajike juma juu Jehova Nisi ipate kanisa kubwa wala tupande ngazi, haitajike miaka. Unaweza teseka miaka 50, lakini mwaka moja, siku moja inakuwa ya ushuhuda kwako. Juu mtu azaliwe haiombe juma mbili, ni siku moja. Juu mtu afanye ndoa ni siku moja. Juu maisha yako ibadilike ni siku moja. Juu uponyaji wako kuwe ni siku moja. Ive ya le 31 2018 ni veye ya témoignage juu ya maisha ya Bwana. Kama Israeli ilivuka Yordani, utavuka mateso yako siku moja, na utakamata jiwe za ukumbusho. Utaambia watoto wako, ile mwaka ikukuwa fasile juu yangu, lakini kwa maana nilikuwa na sanduku ya agano, ushindi ulikuwa juu yangu. Mtu mmoja wa imani aseme amen. Na amini itakuwa mwanzo wa miaka kwako, itakuwa mwanzo wa siku kwako, itakuwa mwanzo wa ushuhuda kwako, itakuwa mwanzo ya nguvu kwako. Yule mtu aliyekuwa nafikiri utarudilia historia ya baba yako, utaanza historia na Yesu Kristo. Yule aliyefikiria utarudilia historia ya pase yako, utaanza historia na Roho Mtakatifu. Kabla mwaka hii ianguke ambao tunaingia ndani, le 18, le 31 Desembre ya 2019, nimekuona tunaabudu na wewe. Wengine wasikia wananipigia simu, wako kwenye nchi ya mbali, wanasema apotre, nimepata visa yangu, nikafanikiwa ndoa ya baraka, nikajenga nyumba ya heshima, nikaokoka na kuacha dhambi za siri. Bwana kanipandisha viwango. Leo tunaonana, lakini kesho yake maisha yako ina viwango vya ajabu. Acha nikwambie kwamba yule aliyekuacha hakuumbwa kwa ajili yako. Yule aliyekudharau haiko wa vile viwango vyako. Yule aliyekukataa haiko wa ngazi yako. Bwana atakuconnect na mtu wa heshima mwaka ambao tunaingia ndani, na atakuja kwako bila kusukumwa na mtu, kwa maana hii makesha ni makesha ya kuunganishwa. Na tabiria mtu mmoja tarehe ya leo ni mwisho ya magonjwa ndani ya mwili wako, mwisho ya maumivu yako, mwisho ya kulia kwako, mwisho ya kulombalomba kwako. Na mtu aliteseka miaka 38 pale Bethsaida. Yesu akumwambia afanye une semaine ya entraînement ili abebe kitanda. Alimwambia ile ile siku, simama, chukua kitanda na uende. Najiuliza kwa nini amlazimishe kitanda? Kwa maana Yesu alijua lazima ampime ili kwamba ajue amepona. Ili kwamba uinuliwe, lazima utaanza kubeba watu ambao ulidependre nao. Utaanza kuwasaidia wale waliokusaidia ili kwamba watu wajue kwamba umeshainuliwa. Siku moja inatosha utoke mu maisha ya locataire na ukuwe bailleur. Na ile siku haiko kesho, ni leo. Sema ni leo. Siku moja inatosha jina yako isikilike mu waimbaji wakubwa wa Afrika na dunia nzima. Siku moja inatosha Bwana akuconnect na mtu wa maisha yako. Siku moja inatosha uvuke Yordani na uingie Kanani. Ni kusudi ya Bwana uwe hapa magharibi ya leo. Kadiri tuna Mungu mkubwa, maono yako itakuwa makubwa, baraka yako itakuwa kubwa, heshima yako itakuwa kubwa. Kama baba yako yeye alipitia mateso, Bwana ataleta ushuhuda ya faraja juu ya maisha yako. Na utaambiaka watoto wako, nilivuka Yordani na mawe ya ukumbusho ndiyo haya. Niliambia mtu mmoja, hakuna shujaa mwenye hana cicatrice. Kwa maana mgeneration yako ba Tomasi biko lazima waone cicatrice. Utawaambia usione leo niko na gari, niko na nyumba, kuna siku nilizaraulika. Ukiangalia miguu yangu itakushuhudia. Wale wanaokudharau wanajua leo, wanajua jana, hawajue kesho yako. Bwana atakupatia kesho ya neema na ya baraka, Na niko na tabiri juu ya madhabahu hii chini ya mafuta ya kitume, nikiamini kwamba siku ya leo ni ya mabadiliko. Mtu mmoja aseme ni ya mabadiliko. Hutakufa kifo cha uchawi, hutalungulia ndani ya nyumba. Na niko nakwambia hautaenda mbingu ngali kijana, kwa maana pale ni wazee 24 walienda pale. Bwana akupatie maisha ya uzee wa baraka, uzee wa heshima. Hata ikipangwa mauti juu yako Bwana aiondoe, kwa sababu mwaka huu ambao tunaanza ingia ndani ni mwaka wa kukamilishwa, ni mwaka wa neema. Na watu wataanza kuambia, mbona ulikuwa kashindikana, unaanza kasifu wae, waambie na mawe itasifu. Hata kama nilikuwa shindikana, sasa leo mawe inaanza sifu. Wengine biko mbwate de nuit sai, wewe uko mbwate de lumière sai, kwa maana nuru ya Bwana inangaa hapa gizani. Ni wakati lazima maisha ibadilike, na watu waliokuona haufae wasikie ushuhuda mpya kwa ajili yako. Siku moja inatosha, wala si siku mbili, moja inatosha. Wale wanaokujaji, wale wanaokukritike, wale wanaosema haujajua vaa, haujajua kuongea, haujajua Kifaransa, utainuka bila ujanja wao, utainuka bila ujanja wao. Wao watakuwa naongea, wewe utakuwa unavuka. Wao watakuwa nasema, wewe utakuwa unaendelea. Kwa sababu tu haukukufa mu 2018, manake kuna neema inaandaliwa juu yako. Hupashe kukata tamaa. Hata vita vilikuwa vizito sana, lakini Emmanuel alikuwa anakushindia. Ndio maana 2018 na mawe itasifu ndani ya 2019. Nataka upatie watu watano high five, uwasalimie, uambie sisi ni washindi. Waambie vizuri, sisi ni washindi. Labda mtu mmoja yanisikia magharibi ya leo, labda yanisikia tarehe ya leo. Ile mawe 12 ya agano la kale haikuona mawe 12 ya agano jipya. Mawe 12 ya agano jipya haikuzaliwa na mawe 12 ya agano la kale. Lakini kwa kitabu cha Ufunuo wote wakaabudu pamoja. Bwana atakuunga na watu ambao wako wa generation yako, mutakaa nao avio moya, mutakaa nao biro moya, mutakaa nao madhabahu moya, mutakaa nao kampuni moya, mutakaa nao quartier moya, mutakaa nao kwenye ngazi moya. Na wakisema ni wazee, na wao utasema nami nimezeeka, kwa maana ni Bwana wa kuunganisha, ni Bwana wa heshima. Na anasema mtumishi wa Bwana Yohana kwamba Yesu alisema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mtu asikudharau juu ya kuwa na pesa, labda hayakuwa mfuko, lakini ishakuwa ndani ya moyo na itaangukia ndani ya mfuko wako. Mtu asikudharau juu yaolewa, kwani agano la milele liko juu ya maisha yako. Na Paulo alipoijua akamwambia Timotheo, mtu yeyote asiudharau ujana wako. Mwezi wa kwanza iwe mwezi wa nuru juu ya maisha yako. Mungu alipoumba siku ya kwanza akaleta nuru, kwa maana hakuna uumbaji bila nuru, hakuna miujiza bila wokovu. Janvier ikuwe ya nuru juu ya maisha yako. Janvier ikuwe ya restauration juu ya maisha yako. Janvier ikuwe ya dimension spirituelle juu ya maisha yako. Février, Mungu atenge watu wabaya mu maisha yako, kisha alitenga nuru na giza. Mars, Bwana kupatia ushuhuda ambayo haujawahi kuona, na ukiona miti ikitoka ndani ya udongo na baraka ikiongezeka. Avril, Bwana kuconnect na watu wa maana sana. Mai, Mungu abadilishe identite yako. Juin, uonekane Jean Baptiste ndani ya jamaa yako. Juillet, watu waone utimilifu juu ya maisha yako. Ute ikifika, watu wakuone kama Daudi, mtoto wa munane ndani ya jamaa, na ukimpiga Goliath lijiwe itapasua tundu ya 8 kwa kichwa chake. Ikienea Septembre, karama kenda, matunda kenda ya Roho Mtakatifu iwe juu yako. Ikifika Oktobre, watu waone amri 10 za Bwana zikiwa juu yako. Ikifika Novembre, Yuda watoke ndani na ubaki ndani ya wale 11. Ikifika Desembre, uitwe mawe 12 ambayo itamsifu Bwana na itamwabudu siku moja. Kwa maana siku ya Pentekote ni mawe ilisifu, ni mawe iliabudu. Kabla 2019 uishe, uko ndani ya watu watakaoshuhudia. Nikirudilia kusema kabla 2019 uishe, uko ndani ya watu watakaoshuhudia. Naanza kutabiri tarehe ya leo, onction ya longevité. Bwana aongeze maisha yako, Bwana akuzidishie maisha yako, Bwana akuondolee mipaka ndani ya maisha yako. Yale machungu na maumivu unayo, Bwana akuletee faraja. Mtu wa imani aseme napokea. Natabiri juu ya mtu ambaye alisubiri muujiza mwaka, Bwana ailete juu ya maisha yako, na watu watakuuliza inatoka wapi? Utasema Jehova Nisi, Bwana ni bendera langu. Hatutaenda kwa wachawi, hatutagusa dawa, hatutaacha imani ya kweli. Tutafanikiwa bila kuingia kwenye devil shipa, tutafanikiwa bila kuwa Freemason, tutafanikiwa bila kuwa kwenye njia zibaya, kwa maana Bwana akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Vile vile watu wanakushangaa ukiomba, watashangaa miujiza yako. Vile vile watu wanakushangaa ukiabudu, watashangaa heshima yako. Sisi hatuko walevi, tunajazwa neema ya Bwana juu yetu, kwa maana tunajua tulivyo ni kwa neema ya Bwana. Wangapi tulisafiri nao kuanzia janvier, wakabakia mu janvier, tukaingia mu février. Wengine wakabakia mu février, tukaingia mu mars. Kulikuwa matajiri wakabakia mu mars, tukaingia mu avril. Kulikuwa waliosoma wakabakia mu avril, ukaingia mu mai. Kulikuwa maproje kubwa wakabakia mu mai, ukaingia mu juillet. Hata vikwazo vilikuwa, hata magonjwa ilikuwa, ukatoka mu juillet ukaingia mu août. Matusi ilikuwa, zarao ilikuwa, pesa zilipotea, ukatoka mu août ukaingia mu septembre. Vikwazo vikaongezeka, ukaviacha, ukaingia mu Oktobre, ukaingia mu Novembre, leo uko mu Desembre. Weka makofi kwa ajili ya Yehova, kwa maana ni kwa ajili yake. Praise the Lord. Walikuwa na mabodyguard, walikuwa na watu waliowachunga, walikuwa na utajiri, lakini mauti iliwatapanya. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yako, neema ilikuwa juu yako. Hata leo unasema Ebeneza, mpaka hapa nilipo ni kwa ajili ya neema yako, mpaka hapa nilipo ni kwa ajili ya nguvu zako. Ndiyo maana tarehe ya leo nikitangazia mtu mmoja mwisho wa mateso, mwisho wa dharau, mwisho wa kuonelewa, mwisho wa kutukanwa. Moto itawaka juu ya maisha yako na hakuna adui ambaye atasogea, kwa sababu unakesha na Yesu, utaamuka na Yesu. 2018 bendera ya amani itapepea 2019 ndani ya jamaa yako, ndani ya kazi yako, ndani ya huduma yako. Somebody can say I receive. Sema naipokea. Nani alikwambia kwamba utarudilia laana ya jamaa? Nani alikwambia kwamba lie inakufunga? Nani alikwambia kama utabakia maisha ya jana? Tukiingia ndani ya Yesu, ya kale imepita, yote imekuwa mapya. Vifungo vya jamaa, laana ya jamaa, mikoshi ya jamaa, Shida za jamaa Bwana amezibomoa tarehe ya leo. And you must believe your salvation. Lazima uamini wokovu yako, lazima uamini miujiza yako, lazima uamini amani yako, lazima uamini nguvu zako. Kutokea hapa sasa, Bwana anaenda fungua maisha yako katika nguvu na uwezo wa jina la Yesu. Kutokea hapa sasa, kuna faraja inakuja juu yako. Ukiona jinsi ulivyo mpaka sasa, si kwa sababu ya mtaji,